Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, nami hukaa ndani yake, kama vile Baba alivyo hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Itakuwaje basi? Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiamini naye tena. Basi Yesu akawaambia wale 12, je, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumeamini tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Neno la Bwana. Naomba tuketi. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Asanteni sana. Basi ndugu zangu, tangu asubuhi tumekuwa tukipata mafundisho juu ya kuimarisha imani yetu, na sasa basi tunaanza utekelezaji. Tangu mwanzo, kituo cha kwanza, tuliambiwa kwamba kila mmoja unapoanza hija uwe na lengo. Lengo gani wewe limekuleta hapa? Na umuombe Mungu neema ili akutimizie hiyo nia unayokuja nayo. Yanaweza kuwa moja, maombi mawili, matatu, mane. Na sasa basi tunapokaa mbele ya Yesu Kristo wa Ekaristi Takatifu, tunaanza sasa kumuomba. Baada ya mafundisho kama yametuingia, tunaanza sasa nia zetu kuzipresent, kuziweka mbele ya Kristo wa Ekaristi Takatifu, kwamba naomba Yesu Kristo wa Ekaristi nisaidie nami. Kumbe muda huu sio semina, ni sala kwa Yesu wa Ekaristi Takatifu. Na Ekaristi Takatifu ndiyo senta yetu, ndiyo Yesu yeye mwenyewe ambao tumefundishwa tumuombe tuwe na matumaini sisi mahujaji, matumaini ya kuokoka. Tumesikia katika Injili ya leo, tumepata historia. Nilichagua somo hili kusudi tupate historia ya wenzetu, mahujaji wenzetu, baada ya kuwa Yesu anawafundisha, wameshakaa, wameshafika kwenye nchi ya ahadi. Yesu sasa anaanza kuwafundisha.
Na kitu kimoja ambacho wanakwazika nacho ni Yesu kuzungumza, yeye anilaye mimi aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Fundisho hilo likaonekana ni gumu kutokana na imani iliyokuwepo mwanzoni. Imani iliyokuwepo mwanzoni haikuwepo lugha ya namna hiyo. Kumbe lugha hii ni lugha ya kimungu, lugha ya yeye mwenyewe. Anataka tuingie ndani yake na yeye aingie ndani yetu, aweze kutujibu katika maombi yetu. Ni katika kupokea Ekaristi Takatifu tunapata lishe, tunapata chakula. Katika Agano la Kale tunasikia Waisraeli walipokuwa wakielekea kwenye nchi ya ahadi wakiwa mahujaji, walipata chakula kutoka mbinguni. Nataka kusema nini? Nataka kusema imani hizo za kwenda kwa waganga kujilinda ndio ilikuwa mila ya baba, mila za Kisukuma hata makabila mengine. Sasa Yesu anapokuja anajua kama Mungu tangu kwa Waisraeli watu wanatumia nini ili kujilinda na miungu, ili kujitakasa. Ndiyo maana katika kifo chake akachoma mkuki, katoka damu na maji, ishara kwamba anakomesha sasa mtindo wa wanadamu kwenda kutoa damu yako kwa ajili ya kujilinda, isipokuwa yeye ndiye awe kinga na lishe yetu ya maisha, sio tena kule. Lakini leo tumeipokea wangapi hiyo? Kwamba Yesu Kristo katika kula mwili wake kweli ni lishe yetu. Ameshatoa ahadi ya ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Wapo watu wengine mpaka wana manunguniko kama Wayahudi walivyokuwa na manunguniko. Kati yetu hapa mtaona kesho, inawezekana nusu mkapokea Ekaristi, wengine tayari mna manunguniko. Hamuithamini kama Ekaristi inaweza ikawalinda na maadui wenu mnapoipokea, mnapokaa na Kristo ndani yenu na kutembea naye, kwamba inaweza ikawalinda na kuwaponyesha katika nguvu za giza. Watu tunabaki kule kule. Maana ya hija leo hii ni kutuimarisha sasa, kutukumbusha tena na tena kwamba Kristo ndiye tumaini letu.
Biashara yako ni
Kristo yeye mwenyewe katika ubatizo wako na kipaimara alishakupa neema, alishaondoa mikosi yote, alishakutakasa. Ni wewe kutomwamini. Usipomwamini shetani atakufata. Usipomla unakaa na nani sasa? Tumshukuru Mungu, wengi ambao leo tumetakaswa maovu yetu, tumetakaswa kupitia sakramenti ya upatanisho, ili kwamba kesho twende kweli tukampokee Kristo na tupate zile neema zitakazotusindikiza tunaporudi majumbani kwetu tukiwa tumeondolewa takataka zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ametushirikisha ufalme na ukuhani, ili tumtumikie Mungu.
Ulitupatia mwanao mpendwa awe nuru kwa ajili ya mataifa. Uyafumbue macho ya ulimwengu ili ulimwengu uweze kumwona Kristo kuwa ndiyo tarajio la wanadamu. E Bwana,
Neema ya Roho huyo na ienee ulimwenguni.
Ulimjaza Kristo nguvu ya Roho Mtakatifu apate kuiendesha kazi yake ya wokovu. Tunaomba apite tena kati yetu akiwaponya wagonjwa na kumtendea mema kila mmoja. E Bwana,
neema ya Roho huyo na ienee ulimwenguni.
Umtume Roho wako Mtakatifu awaburudishe waliochoka na tuimarishe imani yetu. Uwape uzima na furaha waliovunjika moyo. E Bwana,
neema ya Roho huyo na ienee ulimwenguni.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.